Ai, usikii machaji na manyonyo, Bahati amejipiga kidole. Eh? Ule boys amecheza sijui nini umwere. Cheki. Shalkido amekuitisha collab. Unaona? Kitambo wewe hata wacha nikwambie kitu moja. Hata mbona sasa unapiga screenshot? Unge do hivi. Unajua hata before hata uact. Kuna kale ka akili kenye tunakuwa hata kama wewe ni fala aje, kuna ile akili bado tunakuanga nayo, unaona? Eh, nikipiga hii shughuli na kaaje? Wewe sijui ati ume screenshot unatuwekea hapo ati boys anaongea na management.
After kuona hizo screenshots za Bahati na Shalkido, kitu naweza sema ni kuwa Bahati anabamba mafala. Sijui anatuona kama matako yake.
Management gani? Ama basi sunge reply umuoneshe ni aje, ongea na ule msee. Kama mtu wako ndio manager ni aje, ongea na mama ndio manager, unaona? Eh, ama kama kwa ofisi yangu hii matime. Boys aliku DM nini last year jo, unakuja kutuingiza hapa ati sijui nini hapa wewe. Mimi nakwambia saa zingine hatutaki kupimwa na ma celebrity hawa jo. Unaona? Hata kama ni kiki. Unaona kupiga kiki na boys amezidi. Mimi nakwambia walikuwa kama hedi mahedi usitake jua.
Wewe Bahati, wewe. These people, like my me, sorry, nanijiuliza ni moja. Like why you people posting celebrities? Mbona mna post chats za umse na mkuenda hadi ya usiku kumnini kumcheki?
Akuwa amekufa.
The only person who is supposed to talk about Shalkido ni Obinna because tuliona amefanya kitu.
Yeah.
But you wengine wote bana.
At least alimsaidia. Wanasema eti alimsacrifice, alimtoa kafara.
No, hapana, alisaidia bana. Sidhani kama kuna mtu watu Kenya wamwache kukuwa negative in everything.
We Bahati, wewe acha kutuona matako yako.
Ai.
Hakuna kolabo ulikuwa umpe.
Eh?
Ulimnyima kolabo.
These big people, these big people. And this a message should go to any person who is bigger. Yani ulikuwa celebrity kutoka kitambo. We are coming for you. We are coming for you.
Exactly.
Unajua ni kwa nini? Because sisi wenye tuko hii level hii tuko tuna collabo, tunasaidiana, tunashikana. Nyinyi huko hata mtaki. We are coming for you and we are coming for those big brands.
Na uachane na muziki, jaribu kulima. Kwa herini.
Word of the day ama you call it whatever. Pia murushe mai kama mnataka, I don't care. But jamanini, tutafuteni njia zingine za kutrend. Tutafuteni njia zingine za kutafuta attention, lakini si through someone's death. Kama mtu aliwahi kukutafuta time yenye alikuwa hai na hukuwahi kumsaidia ama hukuwahi respond to their text, usikuje kutupostia screenshots hapa. Wewe unajua very well huyo mtu alikutext na hukuwahi hata kumsaidia time ya uhai wake. Usikuje kutuambia venye ulikuwa unataka kumsaidia ilhali unajua you didn't. That is so wrong. Let the dead rest. Kuna watu mnanikasirisha sana wallahi.
Bahati is an embarrassment to the Kenyan media industry. How do you use the death of Shalkido as a catalyst for your twerking music?
It doesn't make sense.
And the song is what? This is someone's life we're talking about. Like, where is the decency in Kenya? I thought we were on a nice level from Kaluma Boy. You know, we have humanity in Kenya finally as a society.
Sure.
Then we have this person that we're supposed to look up to as our media legend in the industry, acting like a... I can't even call him a grown child because children have human decency and hearts. I usually come onto this platform smiling, but no. Hey, Bahati Jonah Choma.
I'm giving you 24 hours, Bahati. I'm giving you 24 hours. Ukuwa umetoa screenshot za wasanii wote ambao kwa DM yako. Bahati, Bahati acha ujinga. Bahati acha ufala. Bahati grow up na kuambianga daily. Watu wanafikiria na kuchukia. Sasa hii wanaweza ona sasa. Mbona unakuja kutuonyesha screenshot ya DM ya Shalkido yenye screenshot haukuwaijibu hata siku moja, haukuwaifungua. After yeye amepass ndio unaenda kufungua screenshot unakuja kutupostia. I'm giving you 24 hours, Bahati. I'm giving you 24 hours. Ukuwa umetoa screenshot za wasanii wote ambao kwa DM yako wenye wana exist, wenye hawajapass. Tuachane na Shalkido, Shalkido sahi exist. Tunataka tuwekee list ya wasanii wako DM yako na kuomba collab yenye huja respond. Isikuwe tu unatutafutia kiki kila mahali.
Sasa Baba Talisha anasema wasanii wenye wanashare screenshots zao wakiongea na Shalkido after vile Shalkido amegenya wana clout chase.
Na ni guilt ndio inawakula, ndio maana wanashare hizo screenshots. Mazee Shalkido amegenya, na Shalkido amegenya after kufanya ajali ya barabara, amegenya jana jioni. Na Shalkido mazee ndiye afanya accident, walikuwa wametoka kufanya show na Oga Obinna. Mimi hata hii story mara ya kwanza niliona kwa Oga Obinna akiupdate hiyo story ya health status ya Shalkido after kufanya ajali. Mazee alienda akapelekwa hosi, akapelekwa ICU jana jioni akakuwa declared brain dead. Alafu sasa jana jioni kabisa ikakuwa amegenya. After kugenya mazee, unajua kama kawaida lazima condolences.
Songeni kando, I want to deal with this Bahati. Bahati says that his management had granted the late Shalkido a collabo, and this collabo was to be done the next week, this coming week. Bahati, you think we are fools? Huh? What is your ujinga bana? By the way, Bahati, stop concentrating on music. Stop. Do not concentrate. Concentrate on how you can get a DNA test for your kids. And by the way, and we vowed that from now henceforth, we are not going to listen to somebody who is recessively weak in bed. We can't do that. Until a confirmation of the DNA test is here, is when now we will start listening to the things that you are saying. For now, please, you can never be the main character in anything. We can't listen. We will not. And we are sorry. Concentrate on the DNA test.
Kenya imekuwa tu mazee ni condolences, condolences, condolences. Hata kuna video pia nilipiga jana, nilicheki mazee pia mbogi ilikuwa tu ni zile za rest in peace, rest in peace Shalkido kutoka hapa Mtaani TV. Sasa mahali penye story yangu iko kwa hii story yote ni hapo kwa Baba Talisha. Baba Talisha anasemaje? Screenshots don't prove love, they expose guilt. You ignored his messages, now you are using them for clout. Let him rest in peace. Hapa hivi saa kwa kutumia messages za Shalkido kama clout, Bahati ndiyo culprit, sababu Bahati ameshare hii screenshot. Unacheki hii ni screenshot side moja yenye ni side ya Shalkido akimtext. Bahati ashaimjibu celebrity hajamujibu, lakini Bahati mazia kibonga anasema ati already walikuwa washapanga collab. Shalkido alikuwa ashaongea na management, ama ndio management ya Bahati ilikuwa ishaongea na Shalkido na walikuwa washapanga collab. Unaamini hiyo story? Bahati, hebu tuonyeshe hizo screenshots za juu. Bahati mazee ni clout chaser. Alafu bado kuna Terence Creative. Terence Creative yeye na yeye mazee walikuwa na back and forth na Shalkido Mkorada. Kuna time yenye Terence alikuja akatoa advice zile za wasanii, time yenye mko juu jueni kujimanage, sababu haikuangi hivyo kila time. Na so nacheki hiyo advice ili coincide na ile time yenye Shalkido alikuwa amekaa kusema ni ngori tumsaidie, yani alikuwa amefanya cry of help tumsaidie. So Shalkido alifeel kama Terence anamkatakata na hiyo advice na wakaleta na teke, but unacheki screenshot iko hapa, Shalkido mazee already alisha apologize. Yo, hiyo story ya Baba Talisha mnafeelaje about it? Wasanii wanafaa kushare screenshots za kusema vitu walikuwa wanabonga na yeye na hawaku come through ama ni aje? Juu mazee Shalkido time alikuwa kwa ngori, niliona alitag wasanii wengi sana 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 sana, kama Karen Nyamu alimwambia atampea nduthi, akumpea.
Let me say this nitoke. Nyinyi watu wenye mnakuja kusema oh Shalkido sijui alifanyiwa nini alifanyiwa nini, hapana. Msikwange watu wa kujaji ni kama nyinyi ni malaika. Tuko pamoja. Siku yake ilifika, kenye kilitendeka kilitendeka. No one knows. Kitu tunajua ni ati alipata accident na akaumia kichwa na at the end of the day akaenda, si ndio? So mambo ya kuwekelea watu, hakuna kitu unajua, you know nothing. Unaongea tu ndo usikizwe, na unaongea juu mdomo iko hapo. Usiongee kitu yenye baadaye inaweza ikakuletea shida. Wewe unasema mtu amesacrificiwa, unajua mahali sacrifice ilipelekwa? Watu wenye walimsaidia walimsaidia juu waliona hakuna shida. Nini nakuanga shida ya watu wengine? Lakini mimi sitaki tukue watu wa kujajiana, sawa? Kitu imehappen imehappen. Tukue watu wa kuelewana.
Watu wengine sijui nini huwa inawasumbua.
Sasa hii Nongwe wakati imeona Shalkido amekufa ndio ameanza kujitokeza, oh, Shalkido alikuwa amemreach out, oh, alikuwa anadai collab. Mbona hukujibu September 18 hadi sasa hii? Nimekasirika sana. Sasa hii ndo naona sasa hizo screenshots zinaweza msaidia wapi? Ndio kumtolea ngoma mbinguni akiimba huko.
Guy, anyway.
We Bahati wewe.
Waje pa widi letu.